Marahaba, wazima? Naendeleaje?
Ridhiwani Juma, mimi ni mwanafunzi kutoka Nsoho Sekondari. Mimi nimesoma hapa kama head boy wa shule yetu ya Nsoho Secondary School. Mimi ni mwakilishi wa mwanafunzi ndugu Mheshimiwa Tulia Ackson. Tuna ya kukuomba, shule yetu na matatizo mengi sana ambayo yanatukumba. Shule yetu tuna uhitaji wa mabweni. Shule yetu ina uhitaji wa vifaa kama kompyuta, ina uhitaji wa mashine ya printer ya kutolea photocopy, mashine ya mitihani ambayo mitihani itafanya tunafanya mazoezi mara kwa mara. Na pia tunahitaji wa fence, tunahitaji library, tuna matatizo mengi mengi kadha wa kadha. Kwa hiyo ndugu Mheshimiwa Naibu Spika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, tunakuomba wewe mama yetu utusaidie. Sisi tunakuaminia wewe ndio mama yetu wa mkoa wa Mbeya hii. Tunakuaminia, tunakuomba utusaidie. Sisi wote tunavyotuona hapa ni wanafunzi wa Nsoho Secondary School, tunaomba utusaidie wewe kama mama yetu. Nashukuru.
Nsoho safi. Ridhiwani hoye! Aya, nimefurahi kuwaona. Naona mmeamua mje mkatishe hapa barabara, mkaona huyu mama lazima anapitiliza hapa. Ndio. Ni kweli sikuwa na safari ya kuja Nsoho Sekondari leo, lakini tumewatembelea wa shule ya msingi Nsoho, tukapanga siku nyingine ndio tungekuja shule ya sekondari. Lakini niseme nimesikia aliyozungumza kiongozi wenu hapa na huo uhitaji na hizo changamoto nimezisikia. Nitaenda kuzifanyia kazi. Hatuwezi kuzifanyia kazi zote kwa wakati mmoja, lakini kadri tunavyozifikia basi mtatusikia. Tutafanya hivyo. Sawa jamani, eh? Lakini tumezisikia zote Bwana Ridhiwani. Sawa eh?
Ndio.
Haya, asanteni sana. Kila la heri eh?
Haya.
Nawe pia.